Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS imesema mabadiliko ya sera na ya kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni miongoni mwa changamoto zinazoikabili tume hiyo kutokana na kuingia katikati ya utekelezaji wa malengo yaliyowekwa, hatua ambayo inachangia kushindwa kufikia baadhi ya malengo. Mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Dr. Leonard Maboko ametoa kauli hiyo wakati wadau mbalimbali wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya UKIMWI walipokuwa wakikabidhi ripoti ya robo mwaka ya uhakiki wa mkakati wa tatu, ambapo ameeleza namna ambavyo sera zinaathiri utekelezaji wa malengo, akitolea mfano matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI ARVs, kuwa awali dawa hizo alikuwa anaanzishiwa mtu mwenye kinga chini ya 350, lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 ambacho mpango mkakati huo unatekelezwa, waraka umetolewa unaotaka mtu yeyote anayekutwa na virusi hivyo kuanzishwa dawa bila kujali kinga zake.
Wakati tunatoa dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI, yani ARV, wakati mkakati unapopangwa ilikuwa ni kwamba kuna watu walikuwa wanapewa kulingana na kiwango fulani cha kinga, kwamba imepitia kuanzia kwamba labda kwa wakati fulani walikuwa wanapata 350, watu walio chini ya 350 ndio wanapata dawa, lakini baadaye ikageuka kwamba utaalamu ikaonekana kwamba ni vizuri kuwa na watu wawe na kinga kufikia 500, CD4 count 500 na chini ndio wapate. Lakini sasa hivi kama ambavyo tunafahamu wote, tunazungumzia test and treat, yani unapimwa na kuanza dawa. Sasa hayo ni changamoto, kwa sababu kama ukitathmini kwamba wale ambao walikuwa eligible, yani walikuwa wanatakiwa kupata kwa wakati ule, ilikuwa ni wale ambao wana 350. Lakini leo tunapotathmini huu mpango tayari kuna mwitikio mpya au kuna utaratibu mpya ambao umetolewa tangu mwezi wa 10 mwaka jana na Wizara ya Afya.
Kukabiliana na ugonjwa wa UKIMWI, mikakati mbalimbali imebuniwa ambayo kwa kiasi kikubwa imeonekana kupunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI miongoni mwa jamii, ikiwemo kuendesha kampeni ya kufanyia tohara wanaume wenye umri kati ya miaka 14 hadi 34 ambayo imelenga wanaume milioni 2.8 hadi kufikia mwaka ujao, ambapo sasa imekwishawafikia wanaume milioni 1.9, na kwamba kampeni hiyo inaendelezwa kwa watoto wakiwa wadogo ili kupunguza gharama.
Umuhimu wa tohara unafahamika kama ulivyosema, tumeshafanya tafiti nyingi na watu wengi mahali ambapo uhamasishaji umefanyika kwa makini, kama nilivyosema Njombe tayari na Iringa wameshafikia kile kiwango ambacho kilitarajiwa.
Katika ripoti sisi kama WAVIU tunaona kwamba tatizo kubwa sana ni la kuacha dawa, lakini sababu za msingi za kuacha dawa moja, tumegundua kwamba moja ni umbali wa kutoka huduma, kutoka mtu kwenda kwenye huduma panakuwa parefu, lakini pili tabia binafsi, tabia za unyanyapaa na kujinyanyapaa, lakini vile vile tabia ya udhaifu wa utoaji huduma hasa kwa mtu anayetoa huduma kwa mlengwa.